News.
Siku moja baada ya viongozi wanaounga mkono chama cha UDA kufanya kikao na kusema kuwa hawaondoki Jubilee wakati wowote sasa, viongozi wa Jubilee wanataka msajili wa vyama kuchukuliwa hatua ama kuwachukulia hatua wabunge hao. Jubilee hata hivyo wanasema kuwa wana mpango kufanya kikao cha wale wanaounga mkono maamkuano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika kipindi cha wiki moja ijayo, kama anavyotuarifu Daniel Kariuki.
Alhamisi, kikosi cha viongozi wanaounga mkono naibu rais William Ruto walikusanyika na kufanya mkutano kuangazia maswala ya chama cha UDA na kushikilia licha ya kuwa na msukumo wa UDA wangali kuondoka kwenye Jubilee.
Sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice and you live by choice.
Ni kutokana na kusukumwa kwa sera za UDA na wabunge hawa ambapo kumekera wajumbe wa Jubilee ambao wanaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na sasa wanataka kikosi hicho kuchukuliwa hatua kwa kukiuka sheria za chama.
We are also challenging the registrar of political parties. It is against the law for any person who belongs to a particular political party to be seen to be advocating ideals of formation of another political party. In essence, you are deemed to have vacated the party.
Wajumbe wa Jubilee pia wameonya msajili wa vyama kwamba wanafuatilia yale ambayo yanaendelea kufanyika.
If you not have taken any action against members who have formed other political parties other than the parties that took them to the position that they have, we are also going to bring a motion to discuss you on the floor of the House, because basically you cannot be blind to the law. It's very clear.
UDA walishikilia kuwa wamejiandaa kupambana na upinzani vilivyo, wakisema wametoa mwelekeo wa kampeni zao, lakini wale wa mrengo wa Kieleweke wameshikilia kuwa wao ndio wenye viongozi wengi zaidi na itadhihirika hivi karibuni.
They should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round.
Because the deputy president held his meeting with his team. And also he showed his troop. We will also be able to assemble our troop and show that we have the numbers. And I know by next week.
Nivuta nivute ya viongozi ambao kwa wakati mmoja walikuwa na usemi mmoja, lakini siasa za mwaka 2022 zimewaweka katika ulimwengu wa utengano. Daniel Kariuki, KTN News.